Mbinguni raha. Ah, we kwanza eti tutapewa mwili mpya. Hichi kiparu utakiacha hapa hapa duniani.
Kwa mwili mpya na masuala ya kipara changu vinaingiliana vipi?
Sasa mtu wewe, si mtu asiambie don't panic to true story wewe. Ana bind mpaka vitu vya kweli, ungekuna danganywa je? Wapi kutaka tutakuja wewe. Yaani hichi kiparu ende nacho kwa malaika unaumwa nini? Wa, kila kitu fresh. Kwanza nasikia tu tutapewa wanawake 70. Kila mtu wanawake 70. Hizi dawa za nguvu za kiume sijui na nini zipo kibao, unaambiwa mlangoni. Ni wewe tu unachukua, unafanya unavyojua, yaani ni wewe tu unakaa tu, nazunguka tu na taulo jamani, muda huo wachani koboa mweupe kudade kinafanana kama hivi. La tupu unaambiwa huko na kule wanawake wake unaambiwa wana heshima muda wote, miguu inang'aa. Unaambiwa unafikiri kama mikurumbembe ya huku kwetu huku haina heshima? Kule watu wana heshima.
Osh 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 osh.
Oyo Master Bhailam.
Niambie ndugu yangu. Kama kawa.
Shwari.
Oi oi. Kama kawa.
Fresh vipi? Fresh. Vipi leo hamna karata hapa ndugu zangu?
Alata hamna, unajua kipara kajichikichia huko sio anacheza ndugu yake.
Mwenye lakalata nani hapa?
Yaani mnakaa wanaume wazima maskani mnaongelea ongelea wanawake.
Sasa tuongeleni ndugu yangu. Si kawaida tu, si story za kawaida ndugu yangu. Haya mambo si hapo Bongo hapa watu wanateswa kila siku. Wanawake kila siku wanapiga wanaume kama hujui unakuwa.
Ah. Yaani wanawake wanapiga wanaume. Nyie ndio mnawatia ujinga wanawake.
Yaani real wanawake wanaopiga waume zao wapo mitaani kwetu. Yaani unakuta mwanaume kweli anapigwa na mkewe na hasemi chochote.
Bwana mimi mwanamke wangu asinifanyie hayo mambo. Nitamkanda na polisi ataenda. Nyie ndio mnawasababishia wanawake siku hizi kesi zimekuwa zimejaa kule polisi, wanapigwa pigwa na wanaume zao, nyinyi hapo ndio mnawapa kichwa. Wanawake ni watu wa kuwapa kichwa. Ukiwapa kichwa tu kidogo nganga nganga na wana bichwa hilo. Mume wangu sijui hivi na hivi na hivi. Ndio mtu unachukua unakanda unafinya.
Basi basi baba kujifanya Ronaldo sasa yaishe.
Mdomo mbwi. Polisi. Ah.
Hajakukuta.
Oh, sikia nani? Oh, nitakuongea
Ngoja kwanza nyie nani habari za uzi mnauona?
Usika.
Uzi wa Jangwani.
Wewe njoo.
Shemeji yenu basi hapo mambo ya msosi hapo. Unajua mimi mahaba. Yaani mwanamke wangu hawezi kula bila mimi.
Wewe
Oa, nakuja wanangu.
Antulingishia usi.
Na mke wangu.
wezi ya kazi kule nyumbani umemwachia nani?
Uje na karata basi mzee.
Au ngoja nikazichukue.
Wewe tunasisikia chakula majumbani kwa watu.
Na wewe kwa kwangu pia wanyokwe.
Yaani wewe naona umenisahau wewe kwa sababu sijakugusa muda mrefu na hisi unawashwa. Sasa leo ngoja nikufundishe adabu. Kwa nini unisikilizi wewe mshenzi? Eh? Kwa nini unisikilizi?
Mke wangu mimi naomba unisamehe tu.
Nikusamehe? Nikusamehe kitu gani? Unataka hizi kazi nani afanye huku ndani?
Mimi hapa mke wangu.
Kuosha vyombo?
Mimi hapa mke wangu.
Wewe. Wewe. Naona sasa hivi umepata jeuri eh? Alafu usinitunishie sura wewe. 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 Yaani unanenepeana hivi unavimba mtaani kwa sababu ya hela zangu mimi, alafu unaniletea jeuri, si ndio eh? Naongea na wewe usinitolee macho mbwa mkubwa wewe.
Mke wangu basi tuingie ndani
Ndani kwa nani? Unalipa kodi wewe?
kwako, ndani kwako.
Kwangu eh?
Ndio.
Unalipa kodi?
Hamna.
Ushawahi kunisaidia?
Sasa majirani mamangu.
Majirani kitu gani? Kwa majirani wanakupa jeuri wewe. Mpuzi mkubwa wewe. Rudi hapa.
Mke wangu njoo nipige ndani.
Swala moja mtu mzima wewe.
Mke wangu mkono mkono.
Kitu gani?
Mkono unaniumiza, mkono unaniumiza wewe.
Kufa wewe.
Ah, mke wangu baba. Ah, unanikaba, unanikaba, unaniua.
Romari rugiriso. Romari ruganaso. Romari rugiriso.
Hebu tupe karata tucheze sisi.
Kilichowaleta leo mwakiona. Vijana tulingelinge leo ndiyo siku yetu.
Kwani una matatizo gani?
Ngiongea na furaha.
Wewe umetoka hapa umesema unaenda kuchukua karata. Umerudi unacheka cheka. Alafu kinachokuchekesha hata tukifahamu.
Sasa muda sicheke sana jamani. Muda ajizuie nijizuie maisha yenyewe mafupi haya.
Mimi nisicheke.
Hebu tuambie basi kinachokuchekesha ni kitu gani na sisi wote tufurahi.
Nenda.
Hebu Steve ondoka bwana, tuzingua bwana hapa.
Niondoke muondoke nyie.
Wewe ndio uondoke, si umetukuta hapa.
Sasa mtasifurahi sasa.
Sasa kinachokufurahisha ni basi tuambie tufurahi yote, unacheka peke yako.
We nana kupe furaha ya bure, nipe hela.
Wewe atakukuta wewe.
Unasikia mimi mtanikabe mimi. Monkey shadow wanikabe. Unaumwa nini wewe?
Haya.
Unasema
Hamna mtu aje kuona.
salama kwema.
Vipi ndugu yetu?
Ndugu yangu, yaani wewe acha tu. Hizi bodaboda hizi zitatuua. Yaani jana almanusula kidogo tu mimi ningekuwa nishakufa ndugu yangu. Kilichonisaidia ni sarakasi tu. Pasipo kujua sarakasi. Ningeshakufa mimi.
Sasa unang'ang'aniaje bodaboda ambayo inakimbia? Kama umemwambia simame apunguze mwendo, amekatalia, unashuka hela ya kwako na umelipia.
Yaani issue sio kukimbia. Hawa vijana wa bodaboda siku hizi wanatafuta uwanja, wanajifunza kumaliza hapo, wanakabidhiwa chombo, wanapakia watu.
Unacheka nini?
Boda boda.
Sasa yani mwenzako anapata ajali unacheka.
Yaani unasikia? Yaani pata ajali zote, bora hata ndege iwe inapita utaruka utaangukia hata baharini au chochote unaweza ukifanya, lakini boda boda usio ndrun, boda boda usio. Bwana, iache hiyo pikipiki itakuua. Waone wajinga hawa. Hiyo ajali, ajali ni ajali tu.
Afu wewe Steve, wewe tuheshimiane unajua.
Kwani tuheshimiani mimi na wewe? Tunaheshimiana lakini ajali, ajali. Boda boda zako kwa shida yangu hivi.
Steve, utaondoka maskani kwetu.
Ah?
Nitakuwa tumpe pole mwenzetu, unaanza kucheka cheka, unacheka nini?
Wekenge.
Hiyo boda boda hiyo.
Vile vyombo kule nyumbani umemwachia nani?
Ha?
Unaulizwa.
Kwa nilichokupa akija kutosha eh?
Muda wa chakula jamani.
Tukale boda boda.
Bye.